Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa kwamba pale ambapo unakuwa unaonesha nia kufanya jambo, basi huwa pia Mungu anaonesha nia kukusaidia zaidi. Sasa ikiwa ni kwa kipindi cha miaka zaidi ya 39 kwa nchi ya Afrika kuweza kuingia kwenye ulimwengu wa AFCON, yani kufuzu kwenda kucheza katika mpira wa mataifa ya Afrika ambayo inajulikana kwa jina maarufu zaidi kama AFCON, basi mara baada ya Tanzania kuweza kufanikiwa katika hilo, kuna zawadi nono ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya wachezaji wote mpaka timu za ufundi ambazo zilihusika katika maandalizi au uandalizi, naweza nikasema hivyo, uandaaji ama maandalizi mazima ya uchezaji wa ile mechi ambayo imepigwa siku ya juzi kati ya Tanzania pamoja na timu nyingine ambayo ni jirani kutokea nchini Uganda. Sasa mimi naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili, lakini kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, story ni nyingi by the way, so unatakiwa kuhakikisha kwamba unakaa karibu zaidi na HBTV na unajipatia karibia kila update ambayo tutakuwa tunaiweka hewani, au sio? It is like that way. Tuungane pamoja twende ukaisikilize habari yenyewe kwa undani zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Sasa unaambiwa wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anamzungumzia ndugu John Pombe Magufuli, anaongea na wachezaji wote pamoja na wale wote ambao walikuwa kwenye kamati ya mpira siku ya jana tu, ilikuwa ni mapema sana siku ya jana, waliweza kukabidhiwa pia uhalali kabisa kumilikishwa viwanja mjini Dodoma ama jijini Dodoma. Kwa sasa hivi inajulikana kama jiji. Ni vile pia mkuu wa nchi alishalibadilisha hilo jina na kusema litaanza kuitwa jiji kwa sababu tayari hakuna makao makuu ya nchi ambayo yanaweza kawa mkoa, wakati mikoa mingine imeshabadilishwa majina na kuitwa majiji ama jiji. Lakini pia wakati mkuu wa nchi anajaribu kuzungumzia hili swala, alisema kwamba iwapo kama itatokea mtu akahitaji kuuza hicho kiwanja, basi anaweza kafanya hivyo kwa sababu itakuwa ni maamuzi yake binafsi, lakini lengo lake yeye alitaka aseme kwamba hiyo itatumika kama kumbukumbu ya kuwa na mashujaa ambao kwa kipindi kirefu sana kilichopita walikuwa hawajawahi kufanikisha kuingia kwenye hayo mashindano. So itatumika kama kumbukumbu nzuri, na ameshaagiza kabisa wakuu wote ambao wanajihusisha na ardhi kule Dodoma wakae karibu zaidi na hili swala na kulifuatilia kwa undani zaidi, na wahakikishe pia wanafanya chochote kitu ili mambo yote yakae poa na watu waweze kujipatia viwanja. Hivi ndivyo ambavyo ameweza kuelezea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. E bwana, mimi naitwa HB HAS_BILLION wa HBTV, na kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ili uendelee kujipatia habari nyingine nyingi zaidi. That's my name. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya information nyingine zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.